Karibu ndugu mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe msikilizaji wa Mwangaza FM katika tafakari ya Mtakatifu Gaspari, ikiwa leo ni tarehe 23 Januari. Niseme nini juu ya sala? Nina muda mfupi, nasaidiwa na fikra juu ya uwepo wa Mungu na kusali sala za mishale. Niseme nini juu ya sala? Nina muda mfupi, nasaidiwa na fikra juu ya uwepo wa Mungu na kusali sala za mishale. Mtakatifu Gaspari del Bufalo alisisitiza kwamba sala ni njia ya kumuunganisha uwepo wa Mungu, hasa kupitia damu takatifu ya Yesu. Alitufundisha kwamba sala haipaswi kuwa ndefu au ngumu. Hata sala fupi za mishale zina nguvu kubwa kwa sababu zinaweka mtu daima mbele ya Mungu. Mtakatifu Gaspari del Bufalo anatueleza kwamba sala kama uwepo wa Mungu. Aliona sala si maneno tu, bali ni kuishi katika uwepo wa Mungu. Alisema kwamba kila wakati tunaweza kuinua mioyo yetu kwa Mungu, hata kwa sala fupi na rahisi. Mtakatifu Gaspari del Bufalo anatufundisha kuwa uwepo wa Mungu kila wakati. Hata maandiko matakatifu yanatukumbusha kwamba ombeni bila kukoma, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 aya 17. Hata tukikosa muda mrefu, mioyo yetu inaweza kubaki imeunganishwa na Mungu kwa njia ya sala fupi, yaani sala za mishale. Pia mzaburi anatufundisha kwamba Bwana yu karibu na wote wamwitao. Hii inatufundisha kuwa Mungu yupo nasi kila tunapomuita hata kwa sala fupi. Pia Petro alipokuwa akizama baharini akalia, Bwana niokoe. Mathayo sura ya 14 aya 30. Hii pia ni mojawapo ya sala fupi, yaani sala ya mishale. Mtakatifu Gaspari alipendekeza sala za mishale, yaani sala fupi, kama E Yesu, kwa damu yako takatifu utuhurumie, lengo likiwa ni kuwaunganisha maisha ya kila siku na Mungu. Hizi sala zinasaidia mtu aliye na muda mfupi kuendelea kusali bila kukoma. Kuzingatia damu ya Kristo. Kwa Mtakatifu Gaspari, sala ilihusiana moja kwa moja na ibada ya damu ya Yesu, akifundisha kwamba kupitia damu hiyo tunapata rehema, nguvu ya kiroho. Aliona sala kama njia ya kushiriki katika huruma na upendo wa Kristo. Pia Mtakatifu Gaspari anatualika kufahamu maisha yetu yanapaswa kuunganishwa na sala, yaani kila tendo dogo, kazi, kutembea, kupumua na kadhalika, linaweza kuwa sala ikiwa unalifanya kwa uwepo wa Mungu. Muwe macho, kesheni, maana adui yenu shetani huzunguka kama simba angurumaye akitafuta mawindo. Muwe imara katika imani na kumpinga, mkijua kwamba ndugu zenu pote duniani wanapatwa na mateso hayo. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 aya 8 hadi ya 9. Pia nasi tunaalikwa kuwa watu wa sala, tena sala za mishale nyakati zote, ili tuweze kuwa macho kiroho na kuweza kukabiliana na adui yetu shetani anayetuwinda na kutaka kutubagaza na kutubananga katika dhambi. Sala haipimwi kwa urefu wake, bali kwa moyo wake. Hata sala ikiwa fupi kiasi gani, inaelekezwa mbinguni na kuleta muunganiko wa roho na Mungu. Sala za mishale huimarisha imani yetu kwa Mungu na kutukumbusha kuwa yeye yupo nasi nyakati zote. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Anthony Felix wa Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu.